Naam, baada ya kushinda kwa mabao 3-0 mchezo wa ugenini ambao uliopita, Simba Sports Club wanarejea tena dhidi ya Fountain Gate Mabati, tukiwa tumekaribishwa vyema kabisa. Watu wanatamani kujua kocha Fadlu Davids amepokea vipi mapokezi yao. Tupo na mmoja kati ya mchambuzi Lauzinho anafahamika, ambaye anakupa takwimu na statistiki zilizokuwa bora zaidi ambazo tunazipata hapa mjini Babati kwa ajili ya kikosi kinavyoendelea, hali yake iko vipi na wamezoea vipi pichi hapa Babati na una uwezekano gani wa kushinda mabao mangapi? Lauzinho, mambo vipi?
Bana safi, mambo anasemaje?
Habari za muda huu?
Safi, tunashukuru Mungu.
Naona Babati imechangamka kuliko kule mlipotoka Tabora.
Ya Babati imechangamka kama awali ya yote niliwaambia mechi leo pita dhidi ya Tabora, nikamwambia mechi hii naiona ina goli 3 na ni kweli zimetokea goli 3 na alikuwa pia 3 na kuendelea. Kwa hiyo mechi ile tuliimaliza kule na tukajipanga kama timu ya Simba Sports Club. Tukaja direct mpaka Dodoma. Kufika Dodoma tuliweka kambi ya takriban siku 3 kutokana na maeneo ya Manyara. Unajua Manyara sio mkoa wa siku nyingi ambao ulikuwa ina ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba haikuchangamka kisoka zaidi. Ndio maana unakuta hata miundombinu ya viwanja sio mizuri zaidi kutokana na mikoa mingine. Tukaona tuende Dodoma kutokana na facility pale ziko nyingi na sehemu za mazoezi ziko nzuri. Tukafanya mazoezi ya pale, na leo siku ya Jumatano tukaja zetu Manyara Babati huku na kujiandaa dhidi ya Fountain Gate mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikosi kiko salama na kiko vizuri zaidi.
Kipo vizuri zaidi. Watu walikuwa wanatamani kujua, kulikuwa mchezo uliopita watu walikuwa wako fiti vizuri kutokana na uwanjani kupata majeruhi na kutoka. Watu wanatamani kujua kikosi ambacho kitaanza na Fountain Gate, mambo yatakuwaje hii leo na Uzinho?
Ni kweli baadhi ya wachezaji walipata mgongano kidogo kutokana na game ilikuwa tough. Kama unavyojua game siku zote ya Simba inakuwa ni game ngumu kutokana na wapinzani wanaokuja, wanakuja na hali ya kuwekewa mabonus na hali ya kukamia. Na siku zote mtu akikamia maana yake anakuja kucheza mpira ambao sio wa mifumo kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo kitu kama hicho kimepelekea Kibu Dennis akaumizwa na Yusuf Kagoma pia alipata mgongano kidogo, lakini tunashukuru alhamdulillah mambo yameenda vizuri. Yusuf Kagoma yuko vizuri, Kibu Dennis naye yuko vizuri kwa asilimia 85 90. Kwa hiyo tunategemea kesho tumuone au tusimuone, tusishangae mashabiki wa Simba wasipomuona Kibu Dennis au akaanzia substitution. Kutokana na kocha Fadlu Davids kama tunavyomuona ni mtu wa rotation na ni mtu ambaye anaangalia game ipi tough, game ipi nani aanzishe, na ukiangalia tuna michezo mingi. Kwa kuangalia kwa mechi ya kesho ambao tunakabiliana na Fountain Gate kwa kikosi chetu kitakachoanza kama kawaida, goalkeeper atakuwa Pimpin Kamara Musa, fullback zangu mbili kule mbavu wa kulia na kushoto Shomari Kapombe, Baba Esther na Zimbwe Junior, Baba Malaika, na pale sentafu na fullback na sentafu na namba 4 atasimama Abdulrazak Hamza na Chemalon Fondo Kutairiko. Namba 6 kama kawaida Yusuf Kagoma, Mkata Umeme the Terminator na Fabrice Luamba Ngoma. Hizo ni combination nzuri zaidi ambazo zimefanya ubora zaidi. Kama kawaida winga kulia Elie Mpanzu Kibisawala, winga kushoto kutokana na majeruhi ambayo alioipata Kibu Dennis, anaweza kuanza nani huyu Ladack Chasambi. Ataanza katika hiyo game ya Fountain Gate. Kwa hiyo tuweke 50-50 mpaka mchana nitapata jibu kamili, lakini either anaweza kuanza Ladack Chasambi au Kibu Dennis akimka vizuri zaidi anaweza kuanza yeye, lakini tuweke tu asilimia 60 kwa Ladack Chasambi. Namba 10 Janchazawa, namba 9 kama kawaida Christian Lionel Ateba Mbida, wanamuita Haaland wa Bongo. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho kocha Fadlu Davids ataanza nacho dhidi ya Fountain Gate, na ni kikosi cha ushindi na kikosi ambacho kitachukua pointi 3 na goli nyingi hapo Manyara Babati.
Kwa tutegemee kuona mpira ule ule ambao tumeuona dhidi ya Tabora ambao mmecheza vizuri zaidi kuliko mlivyocheza katika mechi zote zilizopita 9.
Ya uzuri utakuja kutokana na kocha Fadlu David na mbinu zake. Huwa anaingia na mbinu kutokana na timu pinzani ikoje, na pia tutegemee kandanda safi na kandanda bora kutokana na wapinzani wetu watakavyokuja. Ukiangalia mechi na Tabora tulicheza kwa uzuri wake, tukaangalia makosa yetu yako wapi na ubora wetu ulikuwa wapi. Kwa hiyo tumeyasolve yale makosa katika uwanja wa mazoezi, tumezidi kuimarika na pia yale mazuri tunayoongeza zaidi. Kwa hiyo mechi tukienda kuiface tutaongeza yale mazuri zaidi, tutayaonyesha yale makosa, tuta ya canceling yawe mazuri ili tuweze tu perform vizuri.
Kocha anajua umuhimu wa mchezo huu kwamba mkipata hata sare mnakuwa juu, hamkanyagi pale juu. Wachezaji wanafahamu hali hiyo kuelekea katika mchezo wa kesho, na wanasema nini kuelekea mchezo wa kesho kwa jinsi ambavyo walivyowaona toka walivyoingia hapa Mabati?
Huwa siku zote Simba nguvu moja, na kila game ya Simba ni fainali. Kila mechi ya Simba ni fainali. Huwa wachezaji wanaambiana kwenye vyumba vya kubadilisha au mazoezini wakiwa hata kambini kwamba lengo lao ni nini na ambition yao ni nini mwaka huu, ni kwamba kuchukua vikombe. Ili kuchukua vikombe maana yake unatakiwa ushinde game zote, usipoteze wala usipate draw. Kwa hiyo wao ambition yao wanapoingia tu pale bismillah, maana yake ni kwamba tunaenda kucheza ili tupate pointi 3. Imetokea siku sio yetu, tukipata draw sio mbaya, lakini wao wanachokitafuta zaidi ni nini? Ni alama 3. Maana yake wakiingia watazidi kujitahidi na kufanya effort yako waweze kupata alama 3 ili waweze kusonga mbele watimize malengo yao.
Nadhani mmeweza kumshuhudia mtani wako kushinda kwa bao 6-1. Unafikiri hii itawaongezea spirit, kuongeza spidi kubwa zaidi kupata ushindi mchezo dhidi ya Fountain Gate?
Ya lazima watashtuka na lazima watapambana kutokana yule anaowafukuzia aliyekuwa nyuma yao amewazidi pointi 2. Maana yake wao wakizembea mechi ya kesho, maana yake watazidiwa pointi 1 kama wakipata draw. Kama wakifungwa itakuwa ni pointi 2. Maana yake kinachotakiwa wao washinde ili wazidi kumwacha pointi ile ile moja. Na pointi 1 na thamani end of the day unapokutana na nini? Unapokutana na mechi za mwisho au unapokutana na msimu kuisha. Kwa hiyo wao wataendelea kujitahidi na wata keep effort ili wapate hizo pointi 3.
Na sasa hivi wanaongoza kwa kila kitu, japo kwa muda mfupi, ikitegemea matokeo ya yenu nyinyi dhidi ya Fountain Gate. Magoli wamewazidi, lakini pointi ambayo ndo mnailinda zaidi. Kocha Fadlu Davids ameikiangalia nini katika hii ligi ya safari hii, au ndo ile kauli yake bado anajenga timu?
Bado anajenga timu, ni kweli, bado yuko kwenye asilimia 56, lakini kujenga timu kwake yeye bado hataki kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo anachokitaka yeye ni kuongoza ligi na kushinda mechi zake. Sasa kama mechi zake akishinda zote zitampa ubingwa, basi itakuwa hivyo, maana yake yeye anachotaka asipoteze. Na pia wachezaji spirit yao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wanajijenga kwa kuongoza ligi, wanajijenga kwa kushinda mechi zao ili waweze kuongoza katika msimamo wao.
Nadhani bosi amesemaje kuhusu mwendelezo wa timu yake zidi unavyofanya vizuri, maana tunasikia nyingine bonus zinakuwaga nyingi zaidi. Kwa Simba iko vipi?
Huwa Mo Dewji everyday anatoa bonus. Huwa Mo Dewji yake kuwapa morali timu yake, kuwapa mabonus timu yake na kuwapa motisha. Na pia kwa mshahara anaoupa ni uzuri, na pia wachezaji wanafanya nini? Wanafanya malengo kama wao wanaotarajia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bosi wetu anaipa support timu yake, na kila game huwa anaongea na wachezaji, anaikiwa pale video call, wachezaji wote wanamuona bosi, anaongea neno lake jinsi kwenda kuiface ile game, then akishamaliza wachezaji wanapata spirit, wanaenda kupambana, wanapata walicho stahili. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida.
Elia Mpanzu sasa ameingia kwenye form moja kwa moja kwa kocha Fadlu Davids. Unamuona vipi akiingia dhidi ya mchezo wa Fountain Gate?
Sio kwa Elia Mpanzu tu peke yake. Elia Mpanzu amezidi kuimarika kutokana na kocha Fadlu. Watu walimuona mbabaishaji kipindi ilikuwa akimpa dakika 30 20, watu walimuona kama anababaisha, lakini kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua anafanya kitu gani. Anampa dakika 45, leo hii mpaka anaenda dakika 80, leo hii mpaka anaenda anaweza kamaliza game.
Kwa hiyo Mpanzu anazidi kuimarika kila kadri siku inavyoenda, na pale bado hakuwa kwenye ile standard yake ya 100%. Pale ana kama 40%. Anapofika 70% ndo atakuwa ni hatari zaidi. Na msimu ujao watu watalamba nyasi sana. Na ukiangalia pia Budo Boxer Joshua Mutale amezidi kuimarika naye kidogodogo anaingia kwenye mfumo kutokana alikuwa kwenye majeraha. Uangalia mechi ya Tabora ameingia, amefanya kazi nzuri, na Debora Fernandes Mavambo the same hivyo hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya, kikosi chetu kinazidi kuimarika kila kukicha na kila siku zinapoenda.
Kikosi kinazidi kuimarika, ni maneno ya Lauzinho akimalizia kama hivyo, maarufu kama kaka wa Faisal. Unaweza ukamfollow katika mitandao ya kijamii kama Lauzinho Dijao. Utakuwa umetisha zaidi ukiwa umesubscribe na kutoa comment yako kwa kile kitu ambacho amekizungumza.